Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, leo tukiwemo katika Ijumaa ya pili, Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarehe 13 Hijiria na mwezi wa miladi leo ni tarehe 14 Machi, mwezi wa tatu Machi kwa kizungu. Dakika ambazo tuko nazo sasa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumza maana au maelezo ya neno au aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza nayo kwa kila sura, isipokuwa sura mbili peke yake hakuanza na hiyo aya. Aya yenyewe ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura mbili ndizo Mwenyezi Mungu hakuanza nazo bismillah, Suratu Tauba na Suratu Namli. Suratu Tauba Mwenyezi Mungu hakuanza na bismillah, na Suratu An-Namli Mwenyezi Mungu pia hakuanza na bismillah. Bismillah ina siri kubwa sana. Tukieleza maana ya bismillah hapa na maelezo ya bismillah ni makubwa sana. Bismillah, lau mwanao atakuwa apenda kulialia usiku wa manane, ukamsomea bismillah 21, 21, ukatufia tufia katika maji ukampakapaka au ukamuosha, basi atalala usingizi mzuri, atalala usingizi mnono. Ina siri nyingi sana. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kila sura katika mashafu isipokuwa sura mbili ambazo nimezitaja. Bismi, kwa jina, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, hapa ulimwenguni. Hiyo ndio tafsiri ambazo tafsiri ni nyingi, lakini nafasiri tafsiri ambayo ya kueleweka zaidi. Arrahimi, mwenye kurehemu wema peke yake kesho akhera. Arrahimi, mwenye kurehemu wema peke yake kesho akhera. Kila mmoja ajua kesho akhera ni mpaka kiyama kisimame, lakini akhera kwa binadamu imeanza pale ambapo Mwenyezi Mungu ameitoa roho yako, roho imeachana na mwili.
Manazil akhira, kaburi ndio mwanzo wa mashukio katika mashukio ya akhera. Hapo tayari umeanza kuishi maisha marefu, utaishi maisha marefu ila ile siku Mwenyezi Mungu mwenyewe ataamua asimamishe kiyama. Allahu ni Mwenyezi Mungu, Allahu ni Mwenyezi Mungu. Katika jina la Allahu lina ajabu sana. Bismillah, Allah ni Mwenyezi Mungu. Allahu hii hakuna hata mmoja ambaye katika dunia waliodai kuwa ni wafalume, waliodai wana kibri, waliodai wana jaha na cheo, waliojiita kuwa yeye ni mfalme, jina lake ni Almaliku Allah, mfalme Allah. Hakuna dunia mzima. Jina hili ndani ya Qur'ani limekaririka mara 2697. Jina hili ndani ya mashafu limekaririka mara 2697. Katika riwaya sahihi kuwa hili ndio jina ambalo ndani ya msahafu halina tafsiri isipokuwa tafsiri yake utasema Allahu, Mwenyezi Mungu. Ukisema Ar-Rahman utasema mwenye kurehemu wema na waovu duniani. Ar-Rahimi, mwenye kurehemu wema peke yake akhera. Ukisema Al-Maliku, mfalme, Al-Maliku Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Al-Qudusu, aliyetukuka. Yani kila jina la Mwenyezi Mungu kuna majina ni asmau wa sifati, ni majina na sifa za Mwenyezi Mungu, lakini neno ama lafdhul jalala ya Allahu haina tafsiri nyingine yoyote isipokuwa wanazuoni wote, tafsiri zote zimezungumza Allahu, maana yake ni Mwenyezi Mungu. Hata kusema Allah Allah, maana yake hayaharibiki, maana hayaharibiki. Ukaona Allahu la ilaha illa huwa Almaliku Alqudusu Assalamu Almuminu Almuhaiminu Alazizu Aljabbaru Almutakabbiru, mpaka majina ya Mwenyezi Mungu yote yale ambayo wanazuoni ambayo ni maarufu watu wanayajua kwa wingi zaidi kwa sana. Arrahmani an Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi la yadau Allahu rahmata illa ala rahma illa ala rahim. Qulna ya Rasul Allah kulluna rahimun qala laysa arrahimu alladhi yarhamu nafsahu wa ahla khassatahu walakin arrahim alladhi yarhamu almuslimin. Hiyo ni hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik. Anas ni sahaba wa Mtume, kadhalika Anas ni khadimu Rasulillah, ni mtumishi wa Mtume fi baiti Rasulillah, Katika nyumba ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, siru Rasulillah, msiri wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu alimtumikia Mtume kwa miaka mingi zaidi. Hadithi yasema, walladhi, naapa nafsi na nafsi yangu, biyadihi, na yule ambaye nafsi yangu biyadihi, iko mikononi mwake, la yadau Allahu rahmata, haweki Mwenyezi Mungu sikitiko, rahma sikitiko, haweki Mwenyezi Mungu sikitiko. Tazungumza Arrahmanu, haweki Mwenyezi Mungu sikitiko, illa ala rahimi, isipokuwa kwa ile kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni rahimu. Hii rahimu ya Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu wenye kumuudhi, kwamba Mungu ni Arrahman, wenye kumuudhi kila siku, hawafanyi ibada, wanaasi kila siku, wanakula mchana wa Ramadhani, wanamtukana Mungu, wanamkufuru Mungu, kwa sababu Mungu ni Arrahmani. Basi Mungu yaudhika sekunde, yafurahi sekunde. Thawani, thawani ni sekunde. Lau ingekuwa Mwenyezi Mungu si Arrahman, basi wenye kumwasi Mungu kwa lahadha, kwa pepesi, wangekuwa wameangamizwa. Sababu duniani kuna watu hawajui wema ni nini. Kuna watu duniani hawajui kheri ni nini. Kuna watu fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao kuna maradhi, maradhi ya hikdi, chuki. Kuna watu nyoyo zao zina vifuniko, zimefungwa. Alozifunga ni nani? Ni yeye mwenyewe, mtu amefunga nafsi yake. Hakuingii jambo la kheri katika nafsi yake, hakuingii zuri katika roho yake, hakuingii chema kizuri ndani ya roho yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza sema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hapa katika aya hii pana mambo fulani Mwenyezi Mungu ameyataja, azungumzia wale ambao roho zao hazina wajila, azungumzia wale ambao roho zao zina wajila. Wajila ni nini? Wajila ni alwajdu, wau jim dal, alwajdu. Wajdu ni babaiko. Sikia Mwenyezi Mungu atajwa, roho yako ina mbio, yatetema, ina hofu, yaogopa. Sikia Arrahman, Arrahim, Almalik, Alquddus. Mwenyezi Mungu atajwa, roho yako yatetemeka, ina hofu, yaogopa. Unatembea ni nani? Yaani mwili, malaika wa mwili wenda zimindi. Ndio Mwenyezi Mungu akatia katika waumini wajila, hofu. Kwenye kufari hakuna neno hofu. Kwenye mwenye kumwasi Mungu hana neno laitwa hofu. Kwa jambazi hakuna neno hofu. Kwa asojali hakuna neno hofu. Kwa mwenye matusi hakuna neno hofu. In lam tastahi fasna ma shita, hadithi ya Mtume, in lam tastahi, ukiwa hujali, fasna kwa riwaya ya kwanza, fafaal kwa riwaya ya pili, i'mal kwa riwaya ya tatu. Zote ni riwaya hizo. In lam tastahi, in lam tastahi, In lam tastahi faqul, sema ma shita, utakalo, lakini ujue ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Suratu Qaf, Mwenyezi Mungu asema ma yalfidhu min qawlin, hakuna neno lolote ambalo mwanadamu mtu duniani atalitamka, atalizungumza, ima kukusudia ima bila kukusudia, illa ladaihi raqibun atidun, ila yeye ana malaika. Huyo atidi ndo raqibu na raqibu ndo atidi. Ndio Mwenyezi Mungu asema raqibun atid, hakusema raqibun wa atidun. Hakuna atfu. Yule raqibu aweza kuwa atid na atid aweza kuwa raqibu. Ndio maana ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna atfu. Atfu ni wao, hakuna wao hapo. Maana kazi ya raqib ataifanya atid na kazi ya atid ataifanya raqib. Wote kazi ambazo wanazifanya wanajuana, wanashirikiana, wanazungumza, wanaelewana, wanafahamiana. Wote wako kwa mwanadamu, mmoja ako kushoto, mmoja ako kulia. Ndio wale kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna innal abrara fi naimi wa innal fujara lafi jahim. Mwanadamu ana kaunti mbili. Ukisema hapo kalla inna kitaba alfujari lafi sijinun wama adraka ma sijinun kitabun marqumun wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Hapa ni akaunti ya kwanza ya mwanadamu ya maovu. Mwanadamu maovu yake anaweka wapi? Anaweka katika kitabu marqum. Kitabu marqum ni kitabu ambacho kinaandikwa, yawekwa akaunti ya wale ambao wamefanya mtihani wakapata Z, wakapata E, wakapata X, wakapata Y, failures. Ndio kitabun marqumun, rakamu ni namba. Namba 1 ana mahala pake ni wapi? Kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Yani hii kitabu marqum ya kwanza sio hii ya pili. Ngale maneno haya. Kitabu ya kwanza markumu ya kwanza si ya pili. Hii ya kwanza hii ni kitabu cha accounts ya KCB, Barclays Bank, ya wale ambao ni wanyonge wanyonge, waovu waovu, pesa yao ndogo ndogo, na pia wakitia pesa kwenye banka inapotezwa, maana yake una riba wadaiwa, unawekeza na interest ndani ya banki. Sasa ukiweka na pesa yako ya interest, itabidi watu wa banka watakudai, maana yake utatumia deni hulipi. Wewe wafundira tu madeni, warundika tu madeni, warundika tu madeni. Ndio kitabun marqum. Wailun yaumaidhin lilmukaththibin, maangamivu siku ya Kiyama ndahao wenye kukadhibisha Mwenyezi Mungu, kuwakadhibisha mitume, kuwakataa wanazuoni, kuwapiga mashehe, kuwaua mitumi, kukufuru, kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ndio hao kitabun marqum, namba zao ni namba za failures, wamefeli. Ndio wanaweka katika kitabu hiki cha kwanza hiki. Ni wapi hapo? Isome Suratu Watin. Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radaynahu asfala safilin. Roho ya mwanadamu muovu wakati ikitolewa Malaika huibeba roho na hasira ila sab'i al-ardhin, mpaka ardhi ya saba. Ardhi ni saba, mbingu ni saba, ardhi ni saba. Kitabu marqum ni huko ardhi ya saba, kwa watu wasiosikia, kwa watu waovu, kwa watu wasiojali, kwa watu maifiriti, kina Firauni, Hamana, Karuni, Firauni, Ibilisi, wote kwao ni huko. Ndio kitabu marqum, yabeba roho mpaka ardhi ya saba. Namba za watu waliofeli hata duniani, angalia wale ambao wamefeli. Kuna mmoja aenda Kenyatta University, kuna mwingine aenda Makerere Bombo Ujinga Primary ama Ujinga Secondary School. Huyu aenda Makerere University, the high class. Huyu mwingine apelekwa Utange Secondary, Wajinga Secondary School. Unaona, Wajinga Secondary School Utange. Huyu mwingine akipasi yopelekwa Makerere, Nairobi University. Unaona, Kenyatta University, mambo unaona, yaani kila watu wanawekwa na daraja zao. Anzilu nasa manazilahum, wekeni watu na daraja zao. Taban, unaona mambo haya. Sasa hata kwa Mungu pia watu ni hivyo hivyo, asojali mahala pake ndio hiyo. Kalla innal fujara la fi sijin wama adraka masijinun kitabun marqumun, ardhi ya saba ndo thumma radadnahu asfala safilin, chini yolo chini. Baada ya Mungu kukumba umbile zuri, ukamuudhi ukamkasirisha Mwenyezi Mungu, naye akasema si wewe tabia yako kuniudhi, hutaki kutengea, hutaki kusikia, hutaki kuelewa. Basi thumma radadnahu, kila asosikia, kila asoelewa tutamregesha mahala pa chini zaidi, ila jahannama zumara, ila jahannama zumara, twampeleka motoni, moto wa jahannam, tena zumara, na vigelegele na shangwe, moto wa kusubiri, wa kushashia, ule moto wa kushashia. Unaona moto pia huwa, mimi siku zote sema moto haujai, pepo pia haijai. Hal imtalaati hal mazid, huo ni moto. Pepo haijai. Ndio ya pili, kalla innal abrara la fi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Muqarrabuna ni malaika, muqarrabuna ni wema, ibadullahi salihun, waja wema ambao hawana madhambi, wameenda kwa Mungu wasafi, mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hao ni wema, hawajui madhambi ni nini. Yashhaduhu almuqarrabun, wanashuhudia hayo wale ambao ni rakamu namba 1 A B. Kuna B plain na A plain, hakuna kwamba A minus wala A plus B plus. Hapa ni A plain na B plain. Sijui mambo skuli pengine ukipata A minus umefeli, lakini hii ni A plain na B plain, yani umepasi fresh. Ndio hawa wale katika kitabu hichi sasa cha pili hichi, yashhaduhu almuqarrabun, kitabu marqum, kisha yashhaduhu, hicho kitabu wanakishuhudia malaika na wema waliokuwa Mungu ameweka mahala pazuri. Inna ruha almu'mini, hakika roho ya muumini, idha qubidat, hadithi ya Mtume, wakati ikitolewa roho ya muumini, malaika panda nayo. Hapa tazungumza roho njema, roho mzuri ambayo ndio hiyo ya shahaduhu lmuqarrabun, wanapanda nayo ila sab'i samawati, mpaka katika mbingu ya saba, kisha tahta arshi rahmani, chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Kisha ile roho ikabakishwa pale. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, rudini, Hawa ni watu wema mpaka ila qiyami saa, ila qiyami saa. Yani kila mtu alopandishwa roho yake imetolewa uzuri taratibu. Sasa una wanaziati gharqa wanashitati nashwa wasabihati sabha mpaka mwisho. Wanaziati gharqa ni wale wenye kutolewa roho kwa nguvu, wale makafiri wenye kutolewa roho kwa nguvu. Alafu wanashitati nashwa ni wale wenye kuwatoa roho waumini kwa utaratibu, kwa upole, zikapekwa roho zao taratibu na vigelegele, ila jannati zumara, mpaka peponi na vigelegele. Ona peponi ni zumara, wanaenda na vigelegele. Motoni pia ni zumara, wanaenda wakizoma, oh, oh, mwenda kuchomwa. Unaona maneno hayo? Sasa wote ukiishi duniani namna unavyoishi utajihesabu mwenyewe, si mtu akuhesabu, la, hakuna kuhesabiwa. Tafasiri Ar-Rahman, yote haya ni nini? Imekuja kwa neno Ar-Rahman, mwenye kurehemu wema na waovu, wema na majangili, wema na majambazi, wema na mabasha, wema na wahuni, wema na mashoga duniani. Ndio maana Ar-Rahman. Tafasiri neno Ar-Rahman hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kulna, nasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kulluna sute rahimun, ni rahimu sote tuna sikitiko. Qala, Mtume akasema, laisa rahimu, sipendelei rahimu mwenye sikitiko ambaye alladhi yarhamu nafsahu, anasikitika nafsi yake. Asema sipendelei mwenye sikitiko, mwenye kusikitikia nafsi yake, la, sitaki huyo mimi. Wa ahla hasatahu, kisha akaisikitikia wale jamaa zake hasa, huyo simtaki huyo. Walakin arrahim alladhi yarhamu almuslimina, lakini rahimu mwenye sikitiko ni yule ambaye anawasikitikia Waislamu wote duniani. Ikiwa ana uwezo wa kuwa na mali, ana elimu, ana nguvu, ana kila aina ya kheri, basi yeye awasikitikia wale wanyonge. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai, wasikitikieni walio ardhini, atawasikitikia alio mbinguni. Samaa ina maana mawili, sama ya rabba sama, sama ina maana mawili, ina maana ya sama utukufu, sama ina maana ala, maana fauka, juu kwenye utosi ni sama, sama ala fauka. Sama ina maana kwenye dari, sama juu ya dari, asamau juu. Ndio walakad zayyana samaa, hakusema samawati, la, walakad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha. Naona samaa ni juu yetu, juu yetu. Asamawati ni ile blue, macho hayana upeo, huangalia wala hayaoni wala hayaelewi ni nini pale kiko, ndio maana samawati. Lakini samaa waona, waelewa ni nini. Juu ya utosi ni samaa, juu ya dari ni samaa, juu yako ni samaa. Sasa hapa tueleza maana Ar-Rahman, ndio Mtume asema ana rahmatul muhda wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sema rahma, Mwenyezi Mungu amegawanya kwake yeye akaita Ar-Rahman, kisha watu pia kuna Abdurrahman, wapo hao, Abdurrahim wapo hao, lakini hakuna Abdullahu, Abdullahu hakuna hao, lakini Ar-Rahman yuko, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Ghafur, Abdul Mannan, Abdul Rauf, Abdul Rasul, yani wapo hao wote, lakini Abdul Allahu kuna Abdallah, lakini hakuna Allahu Abdu Allahu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuna hiyo. Unaona maneno haya? Warawa al-Bazzar wa ghairihi, imepokewa na kutoka al-Bazzar, Imam al-Bazzar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume rehma na amani zimfikie yeye, qaraa suratu Rahman, amesoma suratu Rahman ala ashabihi, kwa masahaba zake, kuwasomea masahaba zake. Fasakatu, wakanyamaza masahaba. Faqala, mtume akasema, laqad kana aljinnu, hakika wamekuwa majini, ahsana raddahu, ahsana raddan, ni watu wazuri wa kuregesha maneno fulani. Wakati mimi nasoma sura Ar-Rahman, minkum, kwenu nyinyi, kullama qara'tu alaihim, kulla nikisoma kuwasomea wao, Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu, mpaka mwisho wa sura. Kila nikisoma kuwasomea wao, nikifika fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, majini wanasema qalu la bishaiin min alaika rabbina nukadhibu falakal hamdu, hatuna chochote sisi ambacho tukadhibisha nacho. Falakal hamdu ni yako wewe hivi, yani wewe ndio mwenye kustahili kushukuriwa. Majini kila mtume akikoma fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, majini wanasema la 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 bishaiin min alaika rabbina ya Allahu nukadhibu falakal hamdu, ni yako wewe kuhimidiwa, ni kwako wewe kuhimidiwa. Yani anayefaa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mwanadamu kama nani umenipa futari, alhamdulillah shukuru. Lakini shukrani ya mwanadamu, lau utarudi mara ya pili kumwambia fulani umenipa mchele na sukari na unga, mbona basi kunipa pesa ya makaa? Mekwisha. Nimekupa hiki shukuru, tena umerudi katika makaa. Kazi nataka nini sasa futari? Basi pande wengine wakupe. Ndio hapa sasa Ar-Rahman ina maana ya al-ihsanu. Mungu ana ihsani wa kila aina, ana wema. Mwanadamu, la tasal bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Al-insan, mwanadamu. Mwanadamu wakati ukimuomba yaghdhabu, wa ibn adama in tarakta su'alahu, Mungu kiacha kumuomba yaghdhabu, yakasirika. Mwanadamu ukimuomba azidi kukasirikia, amekupa unga, akakupa na mchele, akakupa na shilingi 50, akakupa na bora ufike kwenu. Ukiambia basi nitapika nini huo mchele na hiyo unga, nipe na pesa ya mboga na makaa. Mungu hata ukarudi mara 70 hakasiriki. Ndio Ar-Rahman, Mungu mwenye kurehemu kila mvivu na mwenye bidii. Ar-Rahman, Mungu mwenye kurehemu mwanga na wasiokuwa mwanga. Ar-Rahman, Mungu mwenye kurehemu tajiri na fukara. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wenye kupenda kulala sana na wasolala kabisa usiku waruka. Mungu Ar-Rahman, huyo ni Ar-Rahman. Sasa ikiwa Mungu ni Ar-Rahman, ndio maana